Kama umekuwa ukilia usiku, Mungu akuguse, huu ujumbe ni wa kwako. Naenda kukusomea ujumbe ambao Mungu anataka upokee siku ya leo. Mungu anaona kila chozi ulilolia usiku. Hakuna hata moja limepotea, hakuna hata moja ambalo halijaonekana. Hata kama unaona kimya, mbingu zimekuwa zikikusikiliza. Unaweza kujisikia umechoka au umejaa huzuni, lakini sasa Mungu anasema, nimekuona na nimekusikia. Hali hii si ya milele. Mwezi huu Mungu atakugusa. Mungu atagusa afya yako, Mungu atagusa maisha yako, Mungu atagusa uchumi wako, Mungu atagusa familia yako, Mungu atagusa moyo wako. Atagusa moyo wako kwa namna ambayo huwezi kuelezea. Atakujaza furaha isiyoelezeka, furaha ambayo haitokani na mazingira yako, bali inatoka kwake. Mahali ulipolia ndipo utakapocheka tena. Moyo uliokuwa mzito utajaa tena. Nataka nikusomee Zaburi 30 mstari wa 5, anasema kwamba maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Sasa wakati naongea na Mungu akanionyesha watu watano ambao Mungu anataka kuongea nao specifically. Akanionyesha mtu mmoja, mtu wa kwanza ambaye Mungu amenionyesha, alinionyesha mama ambaye anapitia vita za familia. Unapitia vita za familia kiasi kwamba hauelewi inakuwaje. Unafunga, unasali, wewe ni kiongozi wa jumuiya, unampenda Mungu, unaamka usiku unaomba, lakini hauelewi hii vita kwenye watoto wako, kwenye ndoa yako, kwa ndugu zako inatoka wapi. Unaishi maisha matakatifu, unajua Mungu, mbona nafuata protokoli zako, lakini sielewi nini kina shida iko wapi. Ameniambia nikufundishe kuhusu bloodline repentance and bloodline cleansing, toba ya kwenye damu, toba ya familia. Sasa kuna dhambi ipo za aina tatu. Kuna dhambi binafsi, kuna dhambi ya familia na kuna dhambi ya territory, ya mazingira. Wewe umejisafisha kwenye dhambi binafsi, kwa kwenye hiyo sekta uko safi, lakini haujui kwamba kuna dhambi zipo kwenye familia ambazo inabidi utubie, kwamba hizo dhambi ambazo zilifanyika kwenye familia, either na mama yako na baba yako, anaonyesha mama yako alikuwa anadili na ushirikina, wewe ukakataa kurithi hivyo vitu. Sasa kama mama alikuwa anadili na ushirikina, hiyo dhambi nani atatubia? Kama mama alishafariki, wewe kama umeamua kuwa kuhani wa familia, lazima wewe usimame na utubie hiyo dhambi. Anataka ufanye hivi, mwambie Mungu, naomba unionyeshe familia yangu kwangu. Show me my family, nionyeshe familia yangu kwenye ulimwengu wa roho. Nionyeshe hiyo dhambi ambayo iko kwenye familia yangu. Nionyeshe dhambi za familia yangu ili niweze kutubia. Kutubu Mungu tusamehe dhambi za familia ni sawa, lakini lazima uwe specific. Ikija kwenye kudeal na dhambi za familia lazima iwe specific. Nakumbuka mara kwanza nimefundishwa hii, nikamwambia Mungu, naomba nionyeshe familia yangu kwangu. Akanionyesha kwamba kwenye familia kuna dhambi ya kutokusamehe, which is true. Nilikuwa na struggle sana kwenye kusamehe bila kujua hii ni dhambi ambayo ipo kwenye familia. Kutokusamehe inaweza ikawa ipo kwenye damu. Ushirikina inaweza ikawa ipo kwenye damu. Ulevi upo kwenye damu. Ni mpaka umetubia ukaomba damu ya Yesu ikutakase. Sasa kwa kukusaidia zaidi, niliandika mwongozo wa maombi inaitwa Vunja Minyororo ya Familia. Nitaweka link kwenye description down below. Ni mwongozo wa kuomba na kufunga wa siku 7. Ingia kwenye mfungo wa siku 7 na uombe hayo maombi. Uta download ilo pamphlet, hiyo PDF ni bure kabisa. Ni bure. Nitaweka kwenye description box below. Utakapofanya hivyo, Mungu ataanza kukufungulia kwamba kwenu ilikuwa hivi na hivi, kuna dhambi inabidi itubiwe, kuna dhambi inabidi utubiwe. Alafu hivyo vitu ambavyo unapambana navyo kwenye familia, Mungu atavisolve. Na kwa nini tunatubia dhambi za familia? Kwa sababu Kuna sehemu nyingine Mungu hawezi kuingilia kati mpaka kuna utakaso, na kuna dhambi zingine zimempa shetani uhalali. Uhalali. Unaweza kuwa una struggle na dhambi kama uongo. Kwa nini? Shetani ana uhalali kwenye familia yako. Uhalali legally, yani hayo mateso unayopitia kiuhalali kabisa. Kwa ni mpaka Mungu akufungua macho, umetubia ikatoka. Na kuna vitu vingine unaweza kuwa unafanya hujui kama ni dhambi, au kuna vitu vingine unafanya huoni, kwa sababu kama kitu kina uhalali kina kublind, kinakupa upofu. Uhalali unaleta upofu. Kama wewe ni Mkristo, thank you Holy Spirit kanikumbusha. Kama wewe ni Mkristo na unakutana na, kwanza unatamani kukua kiroho, unatamani Mungu kufungua vipawa vyako, unatamani kumsikia zaidi, unatamani kutembea na nguvu za Mungu. Nimeandika kitabu kinaitwa Tembea Katika Nguvu. Link itakuwa ipo kwenye description down below. Ukigusa hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye kukinunua. Nita-attach video hapa jinsi ya kukinunua. Hakikisha umepata hicho kitabu. Hakikisha umepata hicho kitabu. Ni muhimu sana kwa Mkristo ambaye ndo ameokoka leo, ambaye yuko kwenye Kristo muda mrefu na anatamani kuona matokeo kwenye maisha yake, anatamani kuweza kufunga, kuweza kuomba. Hicho kitabu ni cha kwako. Hakikisha umekinunua, kinaitwa Tembea Katika Nguvu. Shalom, shalom. Haya, mtu wa pili ambaye Mungu alinionyesha mdada mwanamke mweusi ambaye una vinywele vifupi, unaweka viwave. Jina lako, initials za jina lako ni CM, sitataja jina lako. Una miaka 26, unaingia 27. Alinionyesha unapikwa na mbuzi mzima. Sasa nikamwambia Mungu, nini unaonyesha nini? Ulienda kutafuta utajiri mahali, ukaambiwa peleka mbuzi mzima, inabidi upikwe na huyu mbuzi ili usafishwe. Kwa akachemshwa maji, akawekwa mbuzi mzima ambaye hajakatwa kichwa, amechunwa tu, na wewe umo umo. Kwa ukawa unapikwa huku huyo mama anatamka maneno. Sasa kilichotokea ni kwamba badala ya hiyo issue ilivyotokea, ghafla ukaanza kuota ndoto mbaya. Unaota unazikwa, unaota kuna bibi wawili wanakupeleka kukuzika. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hicho kitendo, let me tell you, shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Kwa hiyo atakwambia fanya hiki utapata hiki, lakini yeye huyo ndo alikuja akageuza hiyo ritual. Kwa hiyo ukawa umempa tayari uhalali wa kuingia na kukutesa. Hamna utajiri uliopata, muda wote unahisi kama unakufa kufa, unaota unazikwa na wabibi wawili, kila ukilala unaota unazikwa. Nikamuuliza Mungu, kwa nini connection yake ni nini? Akaniambia kwa sababu umeshaji covenant na hayo maagano, umeshajiingiza mwenyewe. Kwa sababu umempa shetani uhalali, kuna mtu huyo huyo, thank you Holy Spirit, huyo huyo bibi aliyokufanyia hiyo ritual akachukua yai akalitamkia laana akalizika, na tangu hapo umenusurika na ajali za bodaboda mara tatu, na muda wote unahisi kwamba unaenda kufa. Unakaa na rafiki yako unamwambia naona kama nitakufa, kama mwaka kama simalizi, mwaka kama simalizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu hapo. Sasa Mungu anasema uombe toba ya Zaburi ya 51. Iseme mara 7 Zaburi ya 51. Na Mungu amesikia kilio chako, na hilo yai linapasuka sasa hivi kwa jina la Yesu. Atakayeona hii video ni rafiki yako, huyu anaitwa Rachel. Kwa Rachel ataona hii video, atakurecognize kwa sababu kila muda unamwambia nisikia kufa kufa, sikia kufa kufa. Kwa Rachel ndo atakayemwonyesha rafiki yako hii video. Na wewe Rachel, Mungu anakuambia kwamba Mungu anasema asante kwa kuwa rafiki mwema, kwa sababu kila muda rafiki yako akija kwako akikwambia hivyo vitu, mwambie Bwana haiwezekani kwa jina la Yesu, haiwezekani, naifuta kwa jina la Yesu. Umekuwa ukimkazania rafiki yako kwenye maombi, umekuwa ukimwombea rafiki yako. Mungu anafurahishwa sana na wewe. Mungu akubariki sana. Mtu wa tatu ambaye Mungu amenionyesha, Akanionyesha, oh thank you Jesus. Akanionyesha kwamba kuna mtu ana issue ya ujenzi. Mmenunua matofali kwenye eneo karibu na msikiti. Mmenunua matofali karibu na eneo la msikiti, mkapeleka katika eneo la kanisa, mnataka kujenga kanisa. Lakini tangu mmeweka matofali hamna ujenzi ambao unaendelea. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukatoa kitu kwenye ardhi, kwenye ufalme mmoja ukataka kuendeleza ufalme mwingine. Unajua ile sala Baba yetu tunasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Unapojenga kanisa maana yake unataka ufalme wa Mungu uje. Hiyo ni sala ya vita. Kwa hiyo kwa nini huu ujenzi hauendelee? Kwa sababu mmesahau kuombea hayo matofali. Pasta wa hilo kanisa anatakiwa aombee hayo matofali, aya anoint kwa mafuta, ndipo ujenzi utakapoendelea. La sivyo ujenzi hautaendelea. Sasa kuna ile sentensi kwamba Mungu ni yule Mungu wetu sote. Hapana, Mungu wa Waislamu sio Mungu wa Wakristo. Allah na Yawe ni watu wawili tofauti. Yawe anasema huwezi kuja kwangu bali kupitia kwa Yesu, lakini kwa Allah hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu ni mmoja, hapana. Hatuabudu Mungu mmoja, tunaabudu miungu miwili tofauti. Kwa hiyo ukiona una deal na watu wa mamlaka nyingine, lazima utakase hivyo vitu, lazima uombee hivyo vitu. Mtu wa nne ambaye Mungu alinionyesha, akanionyesha baba ambaye una biashara bodaboda, na bodaboda 10, kwa hiyo una wafanyakazi ambao wanakuletea hela kila siku. Bodaboda unakuletea pesa daily. Lakini mwezi huu bodaboda 3 zimepata ajali na ziko ndani hazifanyi kazi. Zinazofanya kazi ni 7. Na hauelewi imekuwaje kwa sababu imekuwa ghafla. Yaani hiyo vita imekuja ghafla. Yaani ndani ya wiki moja zote 3 zimepata ajali. Mungu akanionyesha, na umekuwa kumuuliza Mungu, hii imekuwaje, hii imekuwaje, hii imekuwaje? Mungu akaonyesha kwamba ulikuwa na mahusiano na mdada anaitwa Asha, na umemwacha vibaya. Yaani kwenye kuachana kwenu hiyo breakup ilikuwa mbaya sana. Kwa huyo binti akaenda kwa sababu ya ule uchungu, amenifanyia mimi hivi, akakulaani. Akakulaani kwa nguo zako za ndani, akachukua nguo zako za ndani akakulaani nazo, akakusemea maneno. Solution hii hapa, mtafute umuombe msamaha na hiyo laana itavunjika. Yaani kuna laana hazivunjiki mpaka umeenda kuomba msamaha, mpaka umeenda kuomba msamaha. Kuna mstari Biblia unasema kama unaenda kutoa sadaka alafu kuna mtu hujapatana naye, acha hiyo sadaka hapo madhabahuni, nenda kapatane naye ndio uje umtolee Mungu. Kwa kuna laana, kuna vitu haviendi mpaka umeomba msamaha kwa watu ambao umewakosea. La sivyo hizo bodaboda zote zitakaa ndani, biashara itakufa ghafla. Sasa unavyoenda kumuomba msamaha, usimwambie kwamba nilikutana na video nikaambiwa umeenda kunifanyia hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu ana uhalali wa kukufanyia hivyo. Kwani kwa sababu wewe umemtreat vibaya. Mungu anasema acha kutreat wanawake vibaya, acha kunyanyasa wanawake, acha kupiga wanawake, acha kutukana wanawake. Ndio imekusababisha kuwa hapo. Sasa Mungu anasema wewe ni mtoaji mzuri sana wa zaka, mtoaji mzuri sana wa zaka. Na proof kwamba naongea na wewe ili ujue naongea na wewe, una miaka 37, una watoto watatu, kila mtoto ana mama yake. Mtoto wa kwanza, mama wa kwanza yuko Mwanza, wa pili yuko Tanga, watatu yuko Dar. Wewe unaishi Dodoma. Pia Mungu anakuambia kwamba acha kwenda kutafuta utajiri. Utajiri unaotafuta uko kwenye utii. Kwa Mungu anavyokuambia nenda kaombe mwanamke msamaha, kamwombe msamaha. Utajiri na mali unazozitafuta wewe zipo kwenye utii. Okay? Na Mungu akusaidie. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu kwa video hii. Asante Roho Mtakatifu kwa ujumbe ambao watu wako wamepokea. Roho Mtakatifu, ninaomba uweke conviction kwenye mioyo yao, ninaomba uwasaidie, ninaomba uwafariji, ninaomba uwatie nguvu, ninaomba wawe na siku njema na mwezi huu ukapate kuwa baraka sana kwao, kwa jina la Yesu.